Karibu sana. We prepare normally like any single game. We have working a little bit to prepare this game. We have some issues with a few players with some problems, but like I say always, we are ready to play tomorrow for to try to win the game.
Wananchi, they also expect too much because they have been following some games, some performance, as they are satisfied always. What is your call to them?
I think always I say asante sana to Wananchi because it's unbelievable, even the reception they gave to us, the welcome is very warm for every single city we go inside the countries. Is really for us, it's very emotional and give us more strength to fighting for them and to try to play good football. And hopefully tomorrow they will come in to support us, the team, the players, because for sure will be a very tough game and we will need their support.
Coach, you are going to face opponents that are from winning 1-0 in their last game, and you are going to face them in their home ground. How difficult is it to face such kind of opponent, and how far have you prepared to make sure that you are going to win such game?
Doesn't matter how was the last game, doesn't matter. I say always the game past is history and it's new game. Always, I think always, the other thing when they play a big team like is Yanga, they are motivated, they want to show more, it's more energetic maybe. And we respect a lot. In the first round, we had a lot of problem to win this game. It was so difficult to beat Namungo. We beat in the last 5 minutes, I think. And for tomorrow, I expected a similar game. But every game is different. You cannot think in because the other team win or lose, and we won as well. The last game in the league, nothing to do. It's about motivation. Maybe they can be motivation, but even if the team lose, they are motivated to reverse. If they win, they are motivated. Always they are motivation. And it's good. And hopefully will be a fair play, will be a nice game, and I hope we can get the 3 points.
Coach, lastly, according to pundits, what they say is Namungo is one amongst tough opponents tactically because they have one amongst strongest technical bench. When you meet this tough opponent tactically, what is your preparation?
We make video analysis, we analyze everything, and I will not tell you how we'll do tomorrow, for sure. But every single team have a difficult, but inside the pitch and after it's the player who decides. Sometimes as a coach, we have a plan, but the players inside the pitch is decided, but we are ready. I think they have more possibility to watching us because we play always, and they play. Even the last game was not in TV, was a handicap for us, but it's okay, we'll see.
Metacha, mambo vipi? Karibu sana Namungo, tueleze maandalizi ya kwako na ya wenzako kuelekea mchezo wa kesho.
Shukrani sana kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yameenda vizuri, tumejiandaa vizuri na subiria kesho twende kuonyesha kile ambacho tumejiandaa na tumefanya, tuandae kuhusu habari za kushinda mechi ya kesho. Ila tunaomba sapoti ya mashabiki na wanachama wa Yanga African wajitokeze kwa wingi, wawe pamoja na sisi. Tunajua uwepo wao ni mchango mkubwa kwetu sisi, kwa sababu wanatutia moyo tupambane zaidi, tuwape furaha zaidi.
Kama mchezaji, raundi ya pili, wengi wanasema raundi ya pili huwa ni raundi ngumu kwenye mashindano yoyote, kwa sababu kwa kuwa kila timu inataka kuhakikisha inamaliza vizuri. Kwako wewe unaitathmini vipi raundi hii ya pili, hasa katika michezo hii ya mwisho na ukizingatia mchezo wa kesho tupo ugenini?
Ni kweli kwa sababu kila timu inajiandaa, inapambana kupata pointi. Naamini sisi wenyewe tunajiandaa, tunapambana kupata ubingwa. Kwa hiyo naiona ni raundi ya pili inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa sisi, kwa timu yetu ilivyosajiliwa na wachezaji waliokuwepo, wachezaji wakubwa ambao muda wote wanaamua kupata matokeo. Kwa hiyo na imani ushirikiano wetu uwanjani Na kushirikiana na technical bench, naamini kila kitu kinakuwa chepesi uwanjani.
Sawa, Metacha, mnakwenda kukutana na timu ambayo inafundishwa na mwalimu ambaye alishawahi kuwafundisha nyinyi na anaifahamu vizuri timu yenu. Huwa kuna ugumu kiasi gani kukutana na timu ya aina hiyo ambayo ina mtu ambaye anawafahamu ama watu ambao wanawafahamu, kwa sababu pia kuna wachezaji ambao walishawahi kucheza kwenye timu yenu na wanawafahamu nyinyi? Huwa kuna ugumu kiasi gani?
Ni kweli, unajua kipindi kile, kipindi alikuwa mwalimu, timu ilikuwa tofauti na sasa hivi timu iko tofauti na benchi la ufundi liko tofauti. Kwa hiyo na imani kila mwalimu ana falsafa yake, anakuja anaijenga timu kwa falsafa yake. Kwa hiyo mimi na imani mchezo utakuwa tu mzuri na ushindani utakuwepo, lakini sisi tumejiandaa kwenda kushinda.
Sawa, Metacha, pamoja na hivyo tumeona kila mnapoenda mikoani mapokezi yenu yamekuwa ni makubwa, kwa maana mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi sana kuwapokea. Mnawaambia nini na mnawaambia nini na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hamtawaangusha katika mchezo wenu kesho?
Kwanza kwa sisi kama wachezaji tunafurahi uwepo wao kuja uwanjani, kuja kushangilia, kuja kutupa moyo. Tunaamini wanachohitaji ni furaha kutoka kwetu sisi, na sisi tumejiandaa kwenda kushinda katika mchezo. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze kwa wingi, wajae uwanjani, waje kutusupport, wataondoka na furaha.
Only on Yanga TV.